Nafikiri kwamba haya yote yanayoendelea, Sauda kumnywesha mama yake sumu, nafikiri kwamba nikikwambia kitu hiki hapa ya kwamba Sauda huenda alihusika na mauaji ya baba yake mzazi, nafikiri kwamba unaweza ukakubaliana na mimi kwa hilo, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata matukio anayoyafanya Sauda ni dhahiri shairi kabisa kwamba hata kifo cha baba yao, yani yeye pamoja na Mai, huenda akahusika kwa namna moja ama nyingine, na hiki chote kinasababishwa na mali. Yani kifupi ni kwamba anachohitaji ni mali, na chanzo kikubwa zaidi kinachombusti na kumfanya awe na roho mbaya kiasi cha kutaka kumuua hata mama yake, na hofu ambayo ninayo kwamba alihusika na kumuua baba yake, nafikiri kwamba msababishaji mkubwa ni mchumba wake. Nafikiri yeye ndo anayemboost, anayempressurize Sauda kufanya machafu yote anayoyafanya kwa wakati huu. Lakini kitu kikubwa zaidi nafikiri wengi waliweza kukishuhudia ni pambano kali kabisa kati ya Mai pamoja na dada yake Sauda. Bwana, mshindi ulimuona alikuwa ni nani? Mimi nafikiri kwamba Mai alikuwa amemzidi kwa kiwango kikubwa zaidi, yani kama ni mbondia mshindi alikuwa ni Mai. Ni vile tu Masai aliweza kuharibu mambo, lakini kitu ambacho nafikiri kwamba kimemfanya azidi kukasirika zaidi na kutaka kuitoa roho ya mama yake ni tukio lililoweza kutokea pale ambapo mama yake alimpiga kibao na kusimama mbele ya Mai kana kwamba anamkubali ama anakubali mawazo ya Mai kuhusiana na hiki kinachoendelea hapo. Yani kifupi ni kwamba kitu ambacho kimemfanya Sauda akasirike zaidi na kutaka kumuua mama yake ni kitu ambacho kinaendelea, upendo ambao kwa sasa mama yao mzazi amekuwa akiuonesha Sauda. Lakini mbali na yote, nafikiri kwamba kulikuwa kuna haja ya mtoto Amanda kurudishiwa nguvu zake. Nafikiri kwamba kama babu angempa nguvu zake Amanda, sidhani kama yote angeweza kutokea, na sidhani kama Sauda angefanikiwa kumnywesha kinywaji ambacho kina dawa ambazo sio nzuri mama yake mzazi. Nafikiri kwamba angeweza kuzuia kitu kama hiki hapa kuweza kutokea. So nafikiri kwamba hata babu yule aliyeweza kumpatia nguvu Amanda amefanya makosa sana kuweza kumnyang'anya hizi nguvu, akiamini kwamba watu wabaya wanaweza wakamfuata sana ama wakamfuatilia sana mjukuu wake Amanda, kitu ambacho alitakiwa kukifanya. Na ninashauri zaidi ni arudishiwe nguvu zake Amanda ili aweze kutoa msaada kwenye hii familia, kwa sababu unaona kabisa tunakwenda kumpoteza mama. Lakini pia ukijaribu kuangalia kuna kitu ambacho nafikiri wengi hamkugundua, ni kwamba Sauda hakutaka kabisa kumuua mama yake, yani hakutaka kabisa kutoa roho ya mama yake. Hii inaonesha kabisa kwamba alishafanya kitu kama hiki hapa, sasa nafsi inamsuta kufanya kitu kama hiki hapa. Ndio maana ikakwambia kwamba huenda kuna asilimia kubwa Sauda akawa alihusika kwenye kifo cha baba yake mzazi. Sasa kitu ambacho nafikiri kwamba kinamfanya Sauda atake kumuua mama yake kwa haraka zaidi ni vile alivyoweza kumjibu kwa dharau, vile alivyoweza kumdharau pindi ambapo alileta swala la kuweza kusaini ama kumrithisha mali zote za humu ndani, na lile kofi ambalo aliweza kupigwa ndio kitu ambacho kimemfanya afanye haraka zaidi kutaka kumuua mama yake mzazi. Lakini pia nafikiri kwamba hata mama amefanya makosa makubwa sana, kwa sababu hapo awali tayari Mai alishaonesha dalili za kutohitaji kabisa mgawanyo wa hizi mali, yani aliridhia kabisa kwamba mama yake ampe mali zote nani, dada yake Sauda. Sasa kitu ambacho mama amefanya hapo, nafikiri kwamba amejitwisha mzigo mkubwa mwenyewe ambao sasa kuutua imekuwa ni vigumu. Hii ni kutokana na hakumsikiliza mtoto wake Mai. Yani ushauri ambao ninautoa hapo au maoni ambayo ningeona yangekuwa yanafaa kabisa kufanywa na mama ni kwamba alitakiwa amrithishe tu mali zote, ampatie mali then mambo mengine yataendelea. Lakini pia kuna effect kubwa nafikiri mama ameiona, kama angemrithisha mali zote hapo, sidhani kama Mai angeendelea kubaki humu ndani pamoja na mume wake. Nafikiri kwamba kama angepata hizi mali, Sauda angewafukuza wote ndani, yani hata mama yao angefukuzwa humu ndani. Nafikiri hicho kitu huenda mama akawa amekiona, na ndio maana nasema kwamba mkubwa ukubwa jalala, yani mkubwa anaona kila kitu, mkubwa anaona mabaya yote, mkubwa anaona future, la japokuwa sina uhakika kwamba mkubwa anaweza akaona kila kitu, lakini kitu kama hicho nafikiri kwamba huenda mama akawa alihisi kabisa kwamba kama atamrithisha mtoto wake mali hizi hapa, nikimaanisha kwamba Sauda, mambo yatakwenda kuwa magumu kwa upande wa mtoto wake mwingine Mai, kwa sababu tayari mali zitakuwa zimekwenda kwa adui yake na Mai. Wewe unafikiri Mai ataishi kwa amani humu ndani? Hakuna. Nafikiri kwamba kitu kama hicho hapo ndo kinaweza kikawa kiliweza kumsababisha mama ashinde kabisa kumrithisha mtoto wake.
Sauda. Lakini pia nimegundua kitu, unajua Sauda ni mpuuzi sana. Sauda sidhani kama ana chembechembe ya huruma kwenye moyo wake, kwa sababu huwezi ukafanya upuuzi kama huu hapa kwa mama yake eti kisa tu umepata ushauri kutoka kwa mchumba wako. Na nafikiri kwamba kama atafanikishwa swala la kuchukua hizi mali, basi mchumba wake mwenyewe nafikiri atampiga tena za uso, nafikiri atampiga tukio kubwa ambalo hajawahi kupigwa. Sasa naomba apigwe hili tukio ili aje kujifunza kwamba mama na familia ni bora zaidi kuliko boyfriend and husband, kwa sababu husband au boyfriend anaweza kakuchukua kakupeleka nyumbani kwao kama mke wake, lakini at the end of the day atakufukuza. Sasa ukifukuzwa unafikiri utakimbilia wapi? Lazima utakimbilia nyumbani. So kuna umuhimu wa kuwa na nyumbani. Sasa kipindi ambacho anafanya haya mambo ya kipumbavu, anatakiwa atambue kwamba future yake itakuwaje hapo baadaye. Je, mwanaume ambaye yuko naye kwa sasa ni mwanaume sahihi? Kwa sababu siamini kwamba kama kuna mwanaume sahihi anayeweza kumwambia mwanamke wake afanye mambo aweze kumuua mzazi wake ili aweze kumiliki mali wote wakaishi pamoja. Hapana, lazima kuna kitu anatakiwa kufanya Sauda kugundua kwamba kuna kamchezo ambako mpenzi wake anamtumia ili aweze kujiingizia faida yeye mwenyewe. Lakini pia tumeweza kuona kwamba Sauda amemtumia ama lengo la kumleta dada wa kazi Tunda humu ndani ni kuweza kumfanya Mr. Twizy aingie kwenye mahusiano ama aingie kwenye penzi lake ili kuweza kumgombanisha yeye pamoja na mke wake Mai. Hili ndio lengo kubwa. Unafikiri kwamba atafanikiwa? Sidhani kama itakuwa ni rahisi kufanikiwa jambo hili hapa, kutokana na jinsi tunavyofahamu Mr. Twizy anampenda Mai kwa asilimia kubwa zaidi. Haitakuwa rahisi kuweza kutegeka kutoka kwa Tunda, lakini you never know, huenda ana kitu cha ziada Tunda ambacho Mai hana, kitu ambacho kinaweza kikamfanya Mr. Twizy Daddy akubali kabisa kumwacha mke wake ama agombane na mke wake kwa ajili ya kulipambania penzi jipya la Tunda. Na siku zote wanasema kwamba Tunda lilimshinda hata Adamu. Sasa Mr. Twizy yeye ni nani ashindwe kuingia kwenye penzi ama ashindwe kula tunda la binti ambaye wanamuita Tunda, dada wa kazi huyu? Nafikiri kitu kama hicho hapa, lakini sidhani kama Twizy Daddy atakuwa ni mwanaume wa namna hiyo, atakuwa ni mwanaume wa hovyo kiasi hicho, kiasi cha kwamba anaweza akamsaliti mke wake kwa ajili ya dada wa kazi. No, lakini pia umeshaona kabisa kwamba tayari imesha muaffect Mai kutokana na jinsi ambavyo aliweza kushuhudia ama kuona ukaribu kati ya Twizy Daddy pamoja na dada wa kazi siku ile ambapo walikuwa wametoka sokoni, basi dada wa kazi akakutwa na janga, jambazi fulani hivi akamnyang'anya simu na Twizy Daddy akaweza kumsaidia. Hapo ndipo ukaribu wao ulipoanza na Mai akatetemeka, akatikisika, moyo wake uliumia mara baada ya kuona ukaribu ule. So nafikiri kwamba hapa tayari Sauda amepiga kwenye mshono, yani plani yake ni kama imeshaanza kufanya kazi kabla ya kuanza kufanya kazi rasmi. By the way, hii hapa ni Anova Films. Subscribe kwenye channel hii hapa, like video hii, share video hii kwa watu mbalimbali ili waweze kusambaza yale mema ambayo yanapatikana kwenye channel hii hapa. Sasa this time let's predict what is going to happen in the next episode, and I think Mr. Twizy Daddy in the next episode will see how house girl Tunda is going to seduce him. But now let's see end things up here. We will meet again in the next episode. Bye and thank you.